Hola.
Naam, karibu sana katika channel yako ya Real Media, ni sehemu sahihi yawe kupata story mbalimbali ambazo zina trendi ndani na nje ya Tanzania. Story kubwa tunaangazia Vanessa Mdee akiwa na jamaa yake ambaye unaweza kusema sasa ni mumewe kwa sababu tayari amekwisha kuzaa naye mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Seven. Kwa hiyo Vanessa Mdee anaendelea na maisha pale pande za Marekani akiwa na jamaa yake ambaye anaitwa Rotimi. Ni mtu ambaye anafahamika sana katika dunia kwa sasa hivi. Kwa hivyo Vanessa Mdee ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, pande za Kilimanjaro, Dar es Salaam, lakini kwa sasa anaishi pale nchini Marekani akiwa na bwana wake au unaweza kusema mumewe Rotimi, kwa sababu tayari wameshaishi pamoja kwa muda mrefu na pia wana mtoto mmoja ambaye kwa jina anajulikana kwa jina la Seven. Sasa kuna video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo ikionyesha Vanessa Mdee akiwa ana enjoy mapenzi, akiwa amepumzika na mumewe ambaye anamzaa naye mtoto mmoja, wakiwa wanafurahia jambo kama ulivyoweza kuona. Vanessa Mdee hapo awali aliachana na Jux, ambapo pia alionyesha wazi kwamba Jux amempenda sana Vanessa Mdee na baadaye kuja kuachana rasmi na kuja kukutana na ujamaa ambaye anaitwa Rotimi. Lakini mwanzo alikuwa na Jux na ndo alikuwa mpenzi wake wa muda mrefu, na baadaye tukaona Jux akawa analalamika kupitia nyimbo zake nyingi ambazo amekuwa akiziimba kwamba yeye anampenda Vanessa Mdee kweli kweli, lakini mambo hayakwenda hivyo kama unavyojua wanadada tena, kama hajakukubali basi inabidi ufungashe virago vyako. Kwa hiyo kwa sasa Vanessa Mdee anaenjoy maisha na Rotimi pale nchini Marekani, na sasa yupo tu pale nchini Marekani akiwa anaenjoy maisha. Na kwa muda mrefu tumeona Vanessa Mdee hajaweza kutoa nyimbo toka akiwa na Rotimi, na tujaona kabisa akitoa nyimbo yoyote mpya baada tu ya kutoa nyimbo za mwishoni hivi, lakini hatujaona hivi karibuni akitoa nyimbo mpya, na hatujaona hivi karibuni akishughulisha na masuala ya muziki. Lakini kwa sasa Vanessa yupo tuna Rotimi na hatujaona chochote kile ambacho anakifanya kwa ajili ya muziki. Zaidi tumeona tu wakiwa wanaposti video wakiwa pamoja, wakiwa wanaogelea, wakiwa wanaenjoy maisha pamoja na ujamaa anaitwa Rotimi. Lakini hizo ndo story ambazo tumeona tukuletee siku ya leo kuhusiana na Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, ambayo video imeonekana mwanzo kabisa wakiwa wanaenjoy maisha kati ya Vanessa Mdee na Rotimi ambaye ndo jamaa yake na ni mumewe ambaye ameweza kuoana naye, amekaa naye kwa muda mrefu na sasa wana mtoto wao, na mtoto ni mdogo tu, mtoto mchanga ambaye hata mwaka hajamaliza. Kwa hivyo wapo pamoja wakiendelea kuenjoy maisha pale pande za Marekani. Na ilitokea tu kwamba waziri mmoja ashaye kutoa taarifa kwamba Vanessa Mdee naona ni mtu ambaye kidogo hayuko sawa kwa sababu tayari ameacha kuimba muziki na sasa yupo tu na mtu ambaye kweli inaweza kawa amempenda, lakini bado hajaweza kutoa nyimbo yoyote na kuachana na muziki kabisa, na kati ni kitu ambacho kilikuwa kinampa jina na kilikuwa kinampa maisha. Huyo ni mtu hatuwezi kumtaja ambaye aliweza kutoa taarifa hizo, lakini ni hiyo ndiyo taarifa tu ilitoka na sisi tuliweza kuipata, tulinyapia nyapia sisi kama Real Media. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia vitu kama hivyo, lakini kwa sasa Vanessa Mdee yupo nchini Marekani na anaendelea vyema tu na huyo jamaa ambaye anaitwa Rotimi. Kwa sasa hatuna cha ziada, bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, na pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kulike kama channel yako, na unaweza ukaenda katika mitandao ya kijamii pia. Facebook unapatikana kwa jina la Real Media, na pia Twitter unapatikana kwa jina la @RealTV, na Instagram pia hatuko mbali, tuko nako huko, unaweza ukaandika Real TV underscore online. Tunapatikana moja kwa moja. Tupia maoni yako hapo kwa kile ambacho nakiona kutokana na kazi zetu ambazo tunaziandika na kazi ambazo tunakuletea hapa moja kwa moja, na sisi tutachukua maoni yako kwa njia iliyokuwa bora kabisa, bora bora zaidi. Kwa sasa tuna cha ziada, enjoy video ambazo tunakuwekea. Bye bye.